Katika uga wa Malinya, eneo bunge la Ikolomani katika kaunti ya Kakamega. Siasa za kumrithi Rais Uhuru Kenyatta zilinoga na kutoa fursa kwa wandani wa Ruto kumkashifu naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee David Murathe kwa semi zake kwamba hakuna makubaliano na Ruto kuungwa mkono mwaka 2022.
Ndio uga wa makabiliano. Siku ya nyasi kuumia iliwadia, ndume wawili Simba na Jubilee wakipasha misuli moto. Mgeni wa heshima Dr. William Ruto akiwasili kwa mbwembwe ya aina yake, na kipenga cha mwisho kilipopulizwa, fahali Jubilee alitangazwa mshindi, Ruto akiwaonya wanasiasa dhidi ya siasa za chuki na migawanyiko.
Ili tuweze kuwa na amani Kenya, number one, lazima mashindano isiwe ya kikabila, iwe ni ya chama. Namba mbili, mashindano isiwe ya kibinafsi ama personalities, iwe ni mashindano ya sera. Na namba tatu, tuwe wanademokrasia. Ukishindwa, ngojea siku ingine.
Ziara hii ikiwa ya tatu kwa muda wa wiki moja ya Ruto katika jimbo la Magharibi, wiki moja tu baada ya naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee David Murathe kupasua mbarika kwamba kuna makubaliano ya jimbo la Kati kumuunga mkono Ruto kwenye uchaguzi wa mwaka 2022.
Nia yao ni kutafuta njia ya mimi na Ichung'wah kupigana, ama kutafuta njia ya naibu wa rais, ama mtu wa Jubilee aseme kabila ile haitapigia huyu, kabila ile itashinda huo. Nataka niwaambie ya kwamba tunajua mchezo wenu, hatutaingia mtego wenu wa panya. Sisi tutasimama kwa pale tulianzia.
MOU kati ya Ruto na Wakenya ni MOU ya kufanyia Wakenya kazi ya maendeleo.
Sisi tumejipanga, kila mwanaume ajipange na chama ya kitaifa, atengeneze sera, tushindane, na tukishindana wakubali matokeo na uamuzi wa wananchi. Mambo kwisha.
Na wasemavyo hakuna maadui wa kudumu siasani.
Lakini sisi leo ni marafiki.
Uadui kati ya naibu rais Ruto na Boni Khalwale unayeyuka kila kukicha na usuhuba kushamiri.
Alitusumbua sana na maneno ya Tialala, akasema Tibim, sasa tuko kwa nyumba moja. Nasema Dr. Khalwale yule bishop hata tuombee na ombee wale wengine yaoni njia, njia ni hii serikali ambayo tuko nayo leo.
Ajenda ya tuko pamoja, sisi wana Jubilee tunaendelea nayo, na ndio tunataka ndugu yetu Musalia Mudavadi pia kuje tuweze kuwa pamoja.
2022 ni sisi na tuko kwa serikali na ndio tunaform serikali na
William Samoei Ruto. Walete parliamentary system, Ruto atakuwa rais. Kitu moja tu anaweza shikia William Ruto ni moja, ni kama polling center itakuwa kwa bar na zile kura zitahesabiwa itakuwa ni chupa ya pombe. No one can stop reggae. No one can stop reggae.
Kwenye hafla hiyo, wale ambao fahali wao walishinda walituzwa ng'ombe wa maziwa.
Hizo ng'ombe zitaletwa hapa saa hizi.
Jeff Kirui, KTN News.